Cha Bibi kinaita kwa sauti ya chini.
Fungua mlango.
Kwani wewe kitu gani?
Sio kitu gani, fungua mlango mke wangu tafadhali, fungua mlango.
Sifungui. Niambie shida nini?
Mke wangu, huko tulikokuwa ndani mambo ya ajabu tupu.
Mambo ya ajabu, mambo ya ajabu gani?
Yaani mke wangu, tunafika pale kisimani, nikawaruhusu wafikie kile kisima. Cha ajabu sasa. Bibi alikutokea wapi? Tumwagikano vitu.
Lakini mimi sasa nimeongea pale kwenye mkutano.
Mke wangu, fungua mlango tafadhali.
Mimi na wewe jana tumeongea nini?
Wewe.
Tumeongea nini mimi na wewe usiku?
Wewe vipi? We Chino. Chino. Toka nje. Toka. Vipi? Mbona kuniona mwenzako na pressure?
Mke wangu, bwana ningekusikiliza leo kisimani bwana hata nisingeenda. Yaani kilichotokea leo kisimani.
Wewe mimi si nilikwambia? Hapo wenyewe mmeenda watu 20. Je, mngeenda kijiji kizima kitakuwaje?
Mke wangu, sasa kilichonichanganya zaidi, tumeenda pale yule Zilo amechimba, anataka kufikia kisimani, bi mkubwa akatokea kisimani.
Mimi nilikwambia wameshindwa wazee wa zamani ndo mtaweza nyinyi. Wewe sikutaka kunielewa na ubishi wako.
Mke wangu, fungua mlango tafadhali.
Tukiamka uende kwenye shughuli zako, ila wewe ndio kimbelembele kwa kusanya na kijiji kwenda kukaa nao pale kuzungumza habari hizi. Na nikaongea kabisa kule kufai, ile nyewe mkutaka kunielewa. Kilichotokea ndio umekiona eh?
Mke wangu, fungua mlango kwanza.
Sifungui. Hapa sifungui. Kwanza angalia hizi nguo zako zilivyo. Zimechafuka huko je kutoka huko ndani. Ukuondoka hapa ndio uko hivi. Nguo zako ila peleka huko huko zikafuliwe.
Mke wangu wewe, fungua mlango kwanza. Tutaongelea ndani, tutaongea ndani.
Hakuna cha kuongelea ndani, tunataka tuongee hapa hapa, huu mlango sifungui.
Tutaongelea ndani mke wangu.
Hivi atokee huko mlango kimbia huko kukuta hapa hapa. Au wa kwanza wewe kukushika.
Fanya vile mke wangu.
Eh, huyo.
Mke wangu wewe, fungua mlango wewe mke wangu.
Mke wangu sikia sasa, kwani umeshapika chakula tayari?
Sijapika.
Mke wangu, kwa sababu gani hujapika chakula? Na njaa kilichonikuta huko ungejua mke wangu.
Ela mboga uliacha?
Sasa sikiliza sasa mke wangu, sio mambo mengi. Hapa akija mtu wowote kuniulizia, usimwambie kwamba nimeshafika hapa nyumbani. Na usimwambie kitu chochote kwamba mimi niko ndani kupumzika. Yaani kilichonikuta huko.
Hatari kweli.
Nadhani mmenielewa.
Ndio mkuu.
Tulivyotoka hapa kuongea muda ule kwamba huyu ni mkuu wenu, msimnyanyase, msifanye nini. Mambo niliyompa huyu hapa mimi wenyewe nahisi mmeyaona.
Ndio mkuu.
Mmehakikisha mmeyaona?
Ndio mkuu.
Sasa mtachokuja kumfanyia huyu akija akitukia, mtachokipata iko. Mimi sipo. Mkimwangalia kwa kawaida huyu ni mtoto. Mkimwangalia kwa macho ya nyama huyu ni mkubwa mwenzetu. Naomba msinidharau.
Ndio mkuu. Ila sasa mkuu, kwa kikao tukacho jana ulisema kwamba unakuja kumtambulisha mtu mkubwa mwenye madevu yake, ila cha ajabu nashangaa tunaletea huyu mtoto huyu.
We koma. Au nikushike bega? Nivichukue hivi?
Ah, mkuu, samahani, naomba yaishe. Maana hivi vitu mimi navitegemea jamani. Mkuu, nimekubali kazi.
Kifaa iko.
Kweli kifaa mkuu.
Inachinja iko balaa. Pande tuondoke.
Zujati, ulikuwa mtoto wa shule, sasa daftari limejaa vumbi.
Kengele ikilia, we uko mtaani, na macho ya watu yanabaki chini. Unavaa kiburi kama nguo mpya, lakini moyo wako unauma kimya. Kijiji kizima kinasema pole, kila mtu anaona njia imepotea. Mama analia jioni, baba.
Good morning, how are you? We are fine, thank you. Have your seats. Tumekuwa tukikataza mahusiano ya kimapenzi shuleni. Hayatakiwi hata kidogo. Na limekuwa neno la kila siku, kila mwalimu akija anakataza mahusiano ya kimapenzi shuleni. Lakini kuna mwenzenu mmoja, yeye ameandika barua hii ya kimapenzi ambayo iko hapa, kuonyesha yeye haya mapenzi bado anayafanya akiwa hapa shuleni. Kwa nitamtaja jina lake, nikishamtaja atasimama. Zujat Mbarak, simama juu. Njoo mbele hapa. Haya, piga magoti. Piga magoti uangalie wenzako. Huyu mwenzenu ameandika barua hii ya kimapenzi kumwandikia huyu anayekiita kipenzi changu kwenye barua hii. Kwa nitamwita huyu anayemwita yeye mpenzi wake, naye atasimama juu. Labana Ahmad, simama juu. Njoo mbele haraka.
Karibu. Karibu.
Habari za asubuhi.
Safi za kwako?
Safi mzima.
Ni mzima za kwako wewe?
Safi. Mmeo nimemkuta?
Ndio.
Una shida naye?
Samahani. Maanake tunaulizana ulizana tu mamume hapa asubuhi. Nani mwenzangu?
Siza.
Siza?
Ndio.
Siza. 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 Mnyambo unaitwa nani?
Siza.
Unaitwa nani?
Sasa kumbe hujasikia?
Wewe Siza ndo nakutafuta. Umesikia? Mume wangu? Hauna haya kidogo unakuwa na mume wako asubuhi.
Mke wangu nini?
Nini kufanyaje? Unaamua kunileta mume wanawake zako hapa nyumbani?
Mimi kwanza.
Hey, hey. Sijawahi kuona mwanaume malaya kama wewe.
Sikiliza, afu sikilizeni. Hivyo dada, nitoke huko nijie mume wako kwa mume gani hapa? Hiki kibwebwe?
Kibwebwe?
Eh.
Mume wangu msharabara kama huyu mnatoka huko mnakuja kumuuliza mpaka nyumbani.
Sikiliza. Nimefuata hela yangu nikapange kwengine, sio hapa
Umalaya gani?
Dada samani.
tena. Nikinyanyua mguu wangu, hela yangu inifuate.
Dada, mimi sasa mke wangu si unaona sasa?
Uniambia nini nikakuelewa sasa hivi?
Kitu sichokijua. Huyu ndio yule dada ambaye Siza ile ambaye kwenye simu ambayo anakusumbua sio huyu. Anakusumbua kwenye simu sio huyu.
Sasa nani?
Na kwenye ile simu ambayo unaona kana kusumbua, kuna namba hizi? Kuna Siza namba 1, kuna Siza namba 2. Ile namba 1 ni ya yule mtu ambaye ameondoka. Yule namba 1 ambaye amekuja hapa nyumbani.
Usijifanye kama mimi kichaa.
Subiri, amenipa pesa yake. Sawa, nitafutie sehemu ya kwenda kukaa. Ila kilichokifanya, ile hela ambayo imepeleka kwenye kikoba, ametoa yule mama, kitu sichokijua.
Na utapiga magoti kama alivyokaa huyo, kuangalia wenzako. Zujat, huyu ni nani kwako?
Ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Labani, huyu ni nani yako?
Sio mpenzi wangu, na kuhusu barua mimi sijui chochote ticha.
Zujat, nakuuliza tena, huyu ni nani yako?
Ni mpenzi wangu.
Ticha, ukweli ndio hivyo, mimi sio mpenzi wangu, na kuhusu barua mimi sijui chochote.
Yeye anasema wewe ni mpenzi wake. Wewe kwa nini unatukatalia? Unataka kutupotezea muda?
Hapana, wewe.
Shika vidole. Ah, simama, shika vidole. Eh? Lala chini. Mpenzi wako au sio mpenzi wako? Eh? Zujat. Eh? Kwa nini wewe unajihusisha na mapenzi ya vitu umekataa? Nyosha mikono yote. Nyosha mikono yote. Kwa nini unafanya hivyo na tumekataa? Kwa nini unafanya hivyo? Eh? Kwa nini unafanya hivyo na tumekataa? Mahusiano ya kimapenzi hayatakiwi. Eh? Nyosha, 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 nyosha. Nyosha bado kimoja. Kwa nini unafanya hivyo? Sasa kwa tabia yenu hii ovu ya kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi hapa shuleni, mtaenda Mnifuate mje mchukue barua, mwende mkawaite wazazi wenu. Sawa? Sawa? Haya, rudi kule mkakae. Na mnifuate mje mchukue barua zenu.
Sijui unanielewa? Sasa wewe ulichokifanya si cho, ungemuuliza kiundani zaidi.
Wewe usinichanganye akili yangu hapa.
Sawa?
Usinifanye mimi mtoto. Umenielewa?
Sasa
Yaani mume wangu umeamua kutoa huko mama malaya zako ukaniletea hapa. Mara huyu basi dalali, sijui kufanya fanyaje. Umeamua kunifanyia hivyo sasa hivi? Mimi unangu sikuelewi na sikusikilizi.
mimi
Hebu niache kwanza.
sasa ndo nini sasa mke wangu? Umeshaniharibia kila kitu. We dada. Sasa ona sasa ameshanirushia ndege wangu. Mimi kila siku hapa nyumbani tunakula tunaendesha maisha kupitia ile hela. Haya tunafanyaje? Kuna kuaminika tena udalali tena, kuna kazi yangu hapa imeshaniharibia kazi yangu ya udalali sasa mke wangu. Ikiwezekana mke wangu inabidi ame mimi nitafuta hata mtu mwingine nikae naye hapa bwana. Hao wanawake wengine watoto wa mbili sijui wakoje bwana. Mke wangu leo hapo na hapa.
Labana Ahmad. Haya, barua yako hiyo hapo. Zujat Mbarak, barua yako pia hiyo hapo. Barua hizo zifike kwa mlezi wako au mzazi wako. Huruhusiwi kuifungua. Sawa? Natakia utekelezaji mwema.
Zujat, unaona leo umeadhibiwa kwa sababu ya ujinga wako. Kila siku mimi nakwambia, hebu acha masuala ya kijinga ile mwenzangu unielewe. Sasa hivi umepewa barua hapo, umpelekee mzazi wako kule nyumbani. Kesho baada afanye mambo mengine, aende shamba, afanye vitu vingine huko kijijini, anakuja kusikiliza ujinga wako.
Wewe nakuhusu nini? Alafu acha shobo. Kwani barua umepewa wewe, nimepewa mimi?
Hamna kinachoniuma. Ila mimi ni rafiki yangu. Unachokifanyia kitu kibaya mimi sipendezewi nacho. Sisi tumeitwa shuleni ili tusome. Tufocus na masomo ili baadaye huko mbeleni Mungu akitujalia tuweze kufanikiwa. Hayo sio maisha mazuri.
Kwani mbona kimbelembele sana? Kupigwa nimepigwa, umepigwa wewe, nimepigwa mimi. Si nimepigwa mimi na wewe barua umepewa wewe. Si nimepewa mimi, sasa kinachokuuma ni nini?
Sawa, nimekuelewa, ila fanya kitu kimoja. Kwa sababu tumebakiza mwaka mmoja. Hayo masuala ya mapenzi weka pembeni.
Koma. Alafu wewe kwani ni baba taifa au? Alafu siku nisiyokuwa sawa ni leo, naomba uniache. Mtizame.
Sawa, ila umeyataka mwenyewe.
Unaolia ndani, mama analia jioni, baba anaangalia mbali, wewe huoni haya, unacheka mbele ya watu. Zujati, Zujati, moyo wako unaungua.
Pole.
Poa.
Mbona mimi sielewi kupitia kule kisimani kwa bibi kule? Yaani sijapendekeza nacho sana.
Sasa ukipenda wewe nini?
Kilichotokea jana. Unaona, tumeenda pale kwenda kufukia kile kisima. Mara tu tumefika pale, tunataka tufukie. Naona bibi huyo katokea. Unaona pole. Swala lile mimi yaani nimeshangaa kabisa lile swala. Yaani sijapendekeza nacho.
Poa mwanangu. Mimi maisha yangu nayapenda kinoma yani. Babangu mimi mzee Chinga kapata shida kunizaa mimi, sio maisha yangu ni ya sipendi. Sikiliza. Habari za yule bibi achana nazo. Habari za kule kisimani achana, mimi sizipendi. Acha kabisa.
Sasa niachane kwa sababu gani? Au yani wewe sikiliza yani mpole. Mimi hapa sielewi kabisa kile kilichotokea. Alichokifanya bibi pale sijaelewa kabisa.
Wewe mwanangu wewe mbishi wewe.
Sio mbishi. Yaani ningekuwa na buku, ningeenda kununua mafuta petroli nikachoma ile.
Walisema tusikaribie, kuna pumzi ya kifo mlangoni pale, kando ya mwamba wanambunga anakaa bibi, macho kama.